Daudi, uko vizuri?
Niko vizuri.
Hongereni wananchi, goli 4-0 mbele ya Pamba Jiji. Mmeanza kutoka kwenye moja, sasa hivi ni mnara 4G
Unajua siku zote mpira ni mchezo wa makosa. Huwa anayefanya makosa anaadhibiwa, ambaye amefanya vizuri anapata ushindi. Sasa ile tulikuwa nashinda goli 1-1, watu wengi walikuwa hawajajua ule ulikuwa ni mtego. Tulikuwa tumeweka mtego kuelekea mechi ya tarehe 19 na leo tumeanza kupata pa kuanzia, na niseme tu kwamba tarehe 19 tuna mpango kwenda kupididi. Tarehe 19 tuna mpango kwenda kupididi kwa mtani.
Kwa nani? Mbona naye na timu kubwa nzuri, wachezaji wanafunga, mastrika akina Ateba.
Unajua inategemea anamfunga nani.
Muogopa
Wale sisi tumecheza nao tunawajua uwezo wao, tumeuona. Nadhani kila mtu ameuona Yanga uwezo wake, tumeona Simba uwezo wake, lakini kwamba naamini kabisa kwamba Yanga safari tunakwenda kupididi. Naam.
Kwamba mtani kiwango chake, performance yake nyie kwenu haiwatishi na sio kubwa.
Haitutishi hata kidogo. Yaani hata kidogo. Mimi naamini kabisa safari hii tunamfunga wiki. Tunamfunga goli 7, zaidi ya goli 7 na kuendelea.
Mmemfunga Pamba Jiji goli 4 leo, lakini wanadai kwamba walikuwa pungufu, hawajakamilika, kadi nyekundu.
Sasa unajua ule ni mpira, haitaki ucheze mieleka. Nadhani yule beki alikuwa sio katumwa amvunje Boka. Kwa sababu amekuja akafanya faulo mara ya kwanza, kamwacha, refa kamwacha, akafanya faulo mara ya pili, akaonywa kwa kadi ya njano, karudia mara ya tatu kamwacha, mara ya nne hey, mwalimu ikabidi amwadhibu. Kwa hiyo sio kwamba mchezaji anapofanya makosa ya kujirudia uamwache, ikabidi lazima apigwe kadi nyekundu. Hiyo ni sheria ya mpira.
Performance ya Boka unaizungumziaje? Anakuwa na mwendelezo mzuri kwenye kila mechi.
Yule hata akienda Manchester anapata namba. Hata akienda Arsenal anapata namba, akienda Chelsea, Liverpool, Man City kote anapata namba. Ni mchezaji ambaye timu yoyote kila timu inatamani kuwa na mtu kama Shedrack Boka. Ni beki ambaye mimi kwa wachezaji wa nje namfananisha na Marcelo.
Alipewa nafasi leo Jean Baleke ya kuanza kwenye kikosi cha kwanza kilichoanza cha Young Africans, lakini hakutoa matarajio kama ambayo pengine wananchi mnayatarajia. Akaingia Prince Dube hivyo hivyo. Mna lolote kwa washambuliaji wenu Baleke na Prince?
Nadhani Jean Baleke yeye ndo aliyetengeneza goli la kwanza. Kama unakumbuka, yeye ndo kacheza ile faulu alikuwa anaenda kufunga pale. Katengeneza, kwa hiyo aliyetengeneza goli kwanza yeye kahusika. Ni mchezaji ambaye mimi naamini ni mchezaji mzuri, na Dube ndo anakuja kuwa mfungaji bora ligi hii hapa ambaye anaanzia tarehe 19.
Sasa hana hata goli kwamba atawafunga.
Lazima afunge, na mimi nakwambieni kabisa. Anafunga Dube hiyo mechi, atafunga Azizi hiyo mechi. Alafu atakuja kufunga na viungo pale katikati pale. Pacome lazima tupie. Yaani naamini kabisa katika magoli 7 ambayo tunaenda kushinda tarehe 7, ndio maana nikwambia wiki lazima ambayo tunakwenda kumfunga mtani.
Mnashinda 7 siku hiyo. Sasa mbona na msana naye kama amejipanga?
Ajipange sana wachezaji, ana timu, ana mwalimu.
Kina Ateba, Ahoua, Ibra Fernandez.
Ateba huwa ni wachezaji ambao ni wachezaji, sio Ibra, anaitwa Debora. Anaitwa Debora.
So Dibra.
Ijapo sio Dibla, anaitwa Debora. Yaani hao wanaokanusha kwamba sio nini, yule anaitwa Debora. Haitwi Diblo, sio nani, anaitwa Debora, tunajua jina lake. Ana jina la kike.
Hiyo hawawatishi.
Hatutishi hata kidogo, kwa sababu mimi naamini kwamba ni mchezaji wa kawaida sana. Na mimi nikwambieni tu kabisa, tusipomfunga Simba safari, mimi narudi kijijini, hamtakaa mnione uwanjani hata siku moja.
Mfunga Simba.
Tusipomfunga Simba goli 7 tarehe 19, narudi kijijini kwetu Luagala, kunaenda kuishi huko huko, sitaka nionekane.
Nataka kuona mjini.
Hamtamniona maisha. Naamini kabisa tunamfunga Simba goli 7.
Mmeanza goli 7, goli 7 nyingi lakini.
Nyingi nyingi kwa kuzifunga timu kama kwenda kucheza na Man City, nyingi kwa Yanga kumfunga Man City goli 7. Tunaweza tukamfunga tu goli 1 au draw au 2-1, lakini sio kwa kumfunga Simba. Yanga kumfunga Simba goli 7, yani sio kwamba ni mechi ngumu, ni kitu ambacho ni rahisi, kinawezekana, kwa sababu nimeangalia Simba katika mechi alizocheza kadhaa, anacheza dakika 45, shoot on target hakuna hata moja. Utakuta akipata shoot on target basi dakika ya jioni jioni basi ujue na goalkeeper wanampa man of the match. Nadhani unakumbuka kuna mechi yao moja hivi wamecheza Simba dhidi ya Azam. Kama mnakumbuka hiyo mechi, nadhani watazamaji wa Ayoma TV wanaweza kanisaidia hapo. Kwenye ile mechi ile nakumbuka man of the match alikuwa goalkeeper wao Anaitwa nani yule golikipa wao?
Kamara.
Kamara shati.
Spider-Man.
Ndio ile shati.
Wanasema kiboko ya mdakamishani.
Sawa, wakampa tuzo ya man of the match. Man of the match unampaje mchezaji ambaye timu imecheza dakika, wamecheza ndani ya dakika 90, dakika 85 Simba ndo akapata shoot on target moja. Nani Azam ndo akapata shoot on target moja ambalo golikipa kaicheza, ilikuwa dakika 87 kama sikosei. Baada ya hapo hakupigiwa shuti lolote ambalo likasababisha acheze zaidi ya mashuti yote akawa anapiga off target. Anakuwaje mchezaji bora anakuwaje man of the match? Ni mipango tu ambayo inatengenezwa kichupuli chupuli, mipango ili ionekane kwamba na wao wapate katuzo kidogo. Lakini niseme tu tarehe 19 tunakwenda kuwadhalilisha, tunakwenda ku PDD.
Asante.
PDD dada?
Simjui.
Umjui PDD? Sasa tarehe 19 njoo uwanjani. Utajua sisi ndo akina PDD au akina nani. Tunaenda ku PDD mtu safari.